Samiu alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanat wa fil akhirati hasanat wa qina adhaban nar. Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wafuatiliaji wa mtandao wa Yusuf DA-WAA Kenya, karibuni tena katika programu zetu za dawa. Tuko katika msikiti Masjid Omar bin Khattab, hapa ni katika mtaa wa Diamond, na ninavyosema kila wakati katika mtandao ni kwamba kuna fitna zinatokeaga na kuna watu ambao wanatoa fitna moja moja mbili hivi wakitaka kuhusisha kutoa huu msikiti kwa Uislamu. Huu msikiti ni msikiti wa Ahlul Sunna wal Jamaa, unaitwa Masjid Omar bin Khattab, na alhamdulillah leo tumetembea tena kwa huu msikiti. Tuko na baadhi ya madera na mahijab, japo kuwa sio mpya lakini ni nzuri na bado ziko katika uzuri wake. Tumeletea hawa kina mama zetu ambao wengi wako hapa ni wakusilimu na wameingia katika dini kwa kupenda. Ukikumbuka ile kipindi wa kisilimu na ukiangalia mpaka sasa wako katika Uislamu. Kwa hivyo hawakuwa pengine wanafanya Photoshop ama sisi hatukuwa tunafanya Photoshop. Na tunavyosema msikiti bado ujenzi wake unaendelea na tuko katika hali ya plasta. Alhamdulillah, msikiti wa chini plasta yake imeanza, iko kuelekea ndio tuimalizie. Huu wa juu pia plasta itafanywa, kila kitu kinaendelea vizuri. Na Allah anasema wa anna masajida lillah, misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu. Na huu msikiti ninarudia tena kwa wafuatiliaji wa Yusuf DA-WAA, na kuna fitna iko katika kijiji hiki ambayo imejishawishisha. Kuna moja katika maustadhi ameleta fitina zake hapa, na tungependa Waislamu wafahamu wote duniani. Akuja kusema huu msikiti sio Waislamu. Nikamshangaa sana kwa sababu sisi Tawhid Islamic Preachers of Kenya ni kundi ya dawa inajulikana worldwide, sio countrywide, sio hapa Kenya. Tunasikizwa na Waislamu na wasiokuwa Waislamu dunia nzima. Tumefanya dawa miaka 20 sasa. So kutuhusisha na mambo mengine tunashangaa mtu, kwa sababu ukienda kwa mtandao wetu wa Yusuf DA-WAA Kenya katika YouTube utakuta tuko na almost 1000 videos tukifanya mihadhara barabarani, tukifanya dawa mitaani, tukifanya mawaidha msikitini, na hakuna shekhe ashawahi kusimama akasema tulifanya mawaidha kinyume na Uislamu. Hakuna. Ama tulifanya muhadhara kinyume na Uislamu. Na uendelee kufuatilia mtandao wa Yusuf DA-WAA. Na tuko na madarasa pia zingine tunaendesha, sio hii madarasa tu. Tuko na madarasa Muiga Nyeri, inaitwa Madarasa Tawhid Al-Islamia, ambayo madarasa yenyewe ni madarasa yetu na ni madarasa inaendeshwa na mfumo wa Ahlus Sunna wal Jamaa. So tuogopeni Mwenyezi Mungu. Hii ni nyumba ya Allah. Wakati tumejenga tunataka kunyemaliza, ndio unasikia tufitina tu hapa na pale, lakini tutashindwa kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ikosi mitihani kama hii Wakati tunapofanya jambo la heri. Leo tumetembelea hawa kina mama pia kuwapatia baadhi ya nguo ambazo tumepata kwa Waislamu, japokuwa kuna wengi wameniahidi manguo na hawajaweza kulifikishia. Ikiwa umeniahidi na unajua unafuatilia mtandao, fikisha hayo maguo. Hawa mama wengine wako na dela moja mbili, wengine wako na moja, leo anavaa dela, kesho amevaa trouser, na sio kutaka kwao. Tunaelewa hali za kijiji na maisha ya vijiji ni kwamba maisha sio alafu na maisha sasa hivi sio mepesi, maisha ni gumu pia. Kwa wale wanaotufuatilia, tutakuwa tunachinja siku ya Idi. Inauma baadhi ambao hawana imani katika dini, lakini tumepangia msikiti wa Diamond kuchinja ng'ombe mbili kutoka kwa ndugu zetu wa Sabasaba kule England. So ng'ombe mbili tutaleta hapa, nyama ya ng'ombe mbili tunachinja siku ya Idi Wednesday. So kina mama hapa utoke ukiwa umejulikana jina lako. Hatutaki pengine iwe msukumano, kwa sababu kwanza nyinyi Waislamu mpate mshibe. Mkishapata tupatie nao majirani wasiokuwa Waislamu, lakini lazima kwanza sisi tutagulie sisi. Kwa hivyo siku baada ya kusali Idi tu tupatane hapa. Sisi tumeahidi hiyo, tutachinja ng'ombe mbili kwa sababu ya hii sehemu kutoka kwa ndugu zetu wa Sabasaba kutoka kule England. Na pia tuko na uchijaji mwingi, kwa sababu pia kuna ng'ombe nyingine ambayo tutachinja kwa sababu ya mayatima, tutapeleka kwa markazi ya mayatima. Kama tunavyosema sisi pia ni welfare group ambayo tuko registered, tuko na certificate ya serikali. So hatufanyi kitu kado kado, tuko na certificate ya serikali imesainiwa kila kitu, tunajulikana shughuli tunayofanya mpaka na serikali. So hatufanyi vitu za chochoroni. Certificate tuko nayo, iko hapa kwa gari, niko nayo already. Pia kwa walioko, pia tutakuwa na ng'ombe zingine tutachinja katika kaunti yetu ya Nyeri. Tunachinja ng'ombe tatu pale kaunti ya Nyeri, zote ni katasi ya group ya Sabasaba kutoka England. Hizo ni ng'ombe sita Waislamu wanatupatia tuweze kuwafikishia ndugu na dada zetu Waislamu. Alafu wewe unakuja kutuletea vurugu kidogo na itikadi zako kidogo kidogo ambazo hazina mbele wala nyuma. Pia tuko na buzi ambao takriban sasa tuko na buzi 4, na wale wanaotufuatilia, ikiwa unataka tukufanyie udhia, tukuchijie na tugawanyie maskini, namba yetu ya simu iko hapo kwenye video. Namba ya akaunti ya welfare iko hapo, maana hawezi kuwa na akaunti ya welfare kama hujulikani na serikali. Lazima uwe registered, imefuatiliwa na ukajulikana wewe ni nani na unafanya nini, na ndio inakuwa kitu inafanyika straight forward vile serikali ya nchi inataka na vile Allah anavyotaka. Kwa hivyo kama tulivyosema ni kwamba tutakuwa na uchijaji na kuomba Ustadhi Waziri ambaye huyu ni Muhammad Waziri, hata naye ameshangaa karibia hapa, ameshangaa kwa sababu ni mgeni na ni mgeni kutoka Mombasa. Pia alikuwa pasta na anajua kabisa ujenzi wa msikiti unaoendelea hapa, anajua msikiti ni msikiti wa Allah. Yeye pia ameshangaa. Kuna jamaa alikuwa hapa Na tumemshtaki already, tumepeleka habari na bahati yake, lakini hajakula bahati. Akirejea hapa tutamweka ndani, kwa sababu haitakikani fitna katika mambo ya Mungu, na pia huwezi kuleta fitna mahala ambapo kwanza ukute watu kwao waletee fitna kwao. Tungekuwa tumemfuata kwake ndio ingekuwa vingine, lakini hapa msikiti huu sisi ndio tunasimamia, ni kwetu, so kutufuata hapa ni hatia kubwa. So brother Waziri, napenda ueleze wanaotufuatilia kule England, Canada na nini kuhusiana na shughuli ambayo tumepangilia ya uchinjaji, shughuli ambayo tuko nayo hapa ya ugawaji wa baadhi ya nguo za wanawake kwa lugha ambayo wanaielewa zaidi.
Sawa sawa. Shukrani sana, shukrani sana wallahi. Naam, kwa wale ambao wanatufuatilizia katika mtandao wa Yusuf DA-WAA. Sasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kwanza mimi nasikia raha sana kutoka mji wa Mombasa kufika katika sehemu hii kukutana na kina mama ambao wamejitolea wallahi kwa wingi, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri tunapozidi kujitolea na kupigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. And to those who have contributed greatly to Yusuf DA-WAA channel overseas, our brothers and sisters in England, we are very much grateful. We are very much thankful for your assistance and support. And we are praying to you all. May Allah grant you reward here on earth and hereafter. We are thankful also for the plan of slaughtering those cows, inshallah, during Dhul Hijjah. And we are doing this worldwide to commemorate our father of faith, Ibrahim alayhi salam. So we are very much thankful. What we want to assure you that whatever you give to Yusuf DA-WAA, in order for him to execute or in order for him to do what you wanted him to do, then the assistance to him has reached underground, has reached the ground, and we are very much appreciative to you all. And everything is very much clear, because not everybody that will trust on this earth will do what you want him to do or what you want her to do. But I've known Yusuf for many years. Since I was a Christian, since I was a pastor, I've known him. Alhamdulillah, some years ago, I managed to cross over to Islam, and I am now part and parcel of Tawhid. And by saying this, it doesn't mean that I despise the other religions. No, I'm happy to be a Muslim. And even if you are a Christian, be happy as a Christian, because that's where you are. So I'm a Muslim and I'm happy to be a Muslim. This is where I am, because I know this is where Allah has wanted me to be. So I've known him. He is not perfect. He's not perfect, but he does more better than those that I have known. He's not perfect. By this I mean that I don't want to maybe praise him so much, but as a brother in Islam, I've known him for so many years. He has assisted many. He is very much devoted to serve Allah subhanahu wa ta'ala. So I just want to assure you that whatever you wanted him to fulfill on your behalf, then it has reached the ground, and inshallah all will be well. Everything is clear, everything is recorded, and everything will be much more clear, inshallah. We just urge you to continue supporting us, because it's not easy. Just a few minutes ago, somebody came from nowhere and brought some ramwas. But inshallah, because we know it's a challenge, it's a big challenge, A very big challenge to those around here. The mosque has gone in a very short time. It is almost over. So I know it's a challenge. It's painful. It's normal to human. It's normal. So we understand. We understand. So we are very much thankful to you all. Whatever you give for Allah, you will see it. You will receive the blessings of giving, inshallah. So let's cooperate. Let's support one another, inshallah.
Wanataka kufanyiwa udhia pia wanaweza endelea kutoa.
Yeah. To those who are still also planning to give to Tawheed Islamic Preachers, you are very much welcomed. Feel free to give, because we are doing this for the sake of Allah, the Almighty God. Whatever we also do on your behalf, we believe that we are also receiving the blessings, but you receive more because you are the one who have made it possible for us to do this. So inshallah, whatever you give for Allah, may Allah reward you greatly, inshallah.
And also contribute for the mosque.
Yeah. Moreover, my brother is reminding me, and by my eyes, the mosque is not over. We still need your assistance. The mosque is not over, but we thank you for your great support, because I have not experienced a mosque like this worth billions of shillings going speedily in less than 3 months. I have never, since my birth, I have never experienced such a very remarkable mosque. Just in less than 3 months, the mosque has gone to this speed. But still, it's because those that you are giving your assistance to are people to be entrusted. Otherwise, if it would have been maybe those local men and trustworthy people, nothing could be recorded right now. But we are very much thankful to Allah subhanahu wa ta'ala and to you all. So please, we need your support to do the finishing of this mosque. It has gone almost now to almost over, but it's not over. So if you feel, if you have the urge to give, don't remain behind. You are very much welcomed. Contribute, give what you give, and inshallah, you will receive the blessings of Allah subhanahu wa ta'ala. So whoever is maybe willing to give, you are very much welcomed. Thank you so much. Tawheed DA-WAA Mitaani still continues. We still continue with the DA-WAA as normal. And around me you can see uncountable number of women, Islamic, our Muslim sisters who are ready to receive clothes, dressings from Tawheed Islamic Preachers. I think you see by the camera, everything is just clear. Everything is just clear. So if you also still want to give more about clothes, you're very much welcomed. The door is open for you. You are very much welcome to give, contribute, and together let us make Islam to be a religion of mankind, to be a religion of inshallah, all shall be well, all shall be well as we do the preparations to give out these clothes.
Kina mama hakupata ni dera. Wale hawakupata dera kwanza. Kuna huyu mama.
Yeah, so the giving continues.
Hizi ni dera. Polepole.
Nafikiri kungekuwa na utaratibu fulani.
Nataka mkae tu chini.
Tukae chini mtapata kila mtu.
Haya, huyo umepatia.
Naam. Naam.
Patia, kuja kaeni hivi hivyo tu round hivi. Sasa tukae
Mkuwe tu na utaratibu, kila mtu atapata tu inshallah.
hapa, niko na mpaka hijabu hapa na nini.
Kila mtu atapata tu inshallah.
Tukae hivi chini.
Tusiwe tu kama
Tukae hivi. Wale ambao wamepata wakuje pale tuwaangalie.
nadhani wale ambao wamepata wangekaa kando tuweze kutofautisha na wale ambao hawajapata, ndio tusitatize wale ambao wamepata, pengine wangekaa upande.
Wewe ulipata? Haya.
Nafikiri Yusuf angekaa upande mmoja, wale ambao wamepata wakae upande mmoja ili hao wengine ambao hawajapata nao pia
Wakae tu wale mnapata Leo ni nyingi. Leo ni nyingi. Leo ni nyingi. Ukisikia nikikwambia ni nyingi.
watapata tu. Naam. The giving continues.
Nani? Nini?
Yeah.
Jalbab nataka wamama.
Mama ambao wanavaa jilbabu ili iwe ya kufunga hivi kama hii huyu mama amevaa. Nani anavaa? Sitaki kupatia mtu hatavaa. Wewe utavaa.
Yeah.
Hizo ni vitu ya kwanza hiyo.
Naam, this is Tawhid.
Nataka hebu nione kina mama.
Naam.
Wasichana utawapatia. Wacha nione kina mama.
Kuna mtu ameomba hiyo color blue. Sawa. Sawa.
Wasichana pata wasichana.
Yeah.
Hii ni za wasichana. Haya, jilbabu mama huyo. Hii ni jilbabu ya kike. Kuvaa kama hii. Unajua nikikupatia kuna mtu nani nimempatia dela inapaka hivi.
Haya. Wale ambao wamepata wakae huku. Wale ambao wamepata. Wale ambao wamepata wakae upande huu wa huku.
Alafu msipate kama
Tafadhali, wale ambao wamepata wakae huku.
kwa ya msichana.
Wakae upande huu wa huko stadhi hao waliopata. Kwa sababu kuna wengine hapa.
Jilbabu, jilbabu, jilbabu.
Wale waliopata wapite huku.
Ukipewa unarudi pande hii.
Pita upande kule tafadhali.
Dela. Wewe kwanza nakujua kuliko wote. Huyu ni mamako. Hapo nakuja karibu sana. Niko na mtoto.
Angalia, ustadhi, huyu ana mtoto, nafikiri ungemshughulikia ustadhi wangu walai.
Jalibabu, jalibabu.
Mtoto anamsumbua.
Wacha achukue huyu mwenye mtoto.
Unataka kupewa gani? Ulikuwa unataka kupewa gani? Dera. Mpatie dera. Mtoto anamsumbua, mnyonyeshe angalau.
Amepata dela huko, achukue mtandio.
Wacha nikusaidie Sheikh.
Mtandio.
Wacha nikusaidie Sheikh. Sijui kama ni dera ama ni nini. Wacha mpatie wa mtoto. Ameitisha wa mtoto.
Subiri, patia huyu mama.
Wacha mpatie mama mtoto. So unaweza pita kule.
Hata nyinyi tutarudia. Subirini.
Hakuna mtandio, unaweza pita kule. Hakuna mtandio. Pengine ukipatikana.
Patia.
Hiyo inaenda na hiyo. Mtandio.
Hii ni buibui kama nilivyosema. Haya, huyo mama ako na mtoto. Hapa kuna wengine nimepatia patia. Leo leo. Hii ni sufuria ni ya kina mama. Sasa sufuria. Nimepata buibui. Leta buibui upite hii. Niko na buibui jeusi. Hiyo unaweza takulia siku hizi. Nani hajapata kwanza kufika hapo? Wewe.
Na mbona alikuwa tumepata wengi na kila mtu anaonyesha mkono?
Hii ni kanzu ya mtoto. Niko na mtoto saizi. Hauna? Patia huyu. Eh? Naam, naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama tulivyomalizia, tumemalizia yule ambaye amepata kile ambacho Mungu alikuwa amekujalia kupata. Tushukuru kwa hiyo, na bado tunakusanyiwa nguo nyingi, tukipata tunawaletea.
Ndio at least tubadilike, yani hata mkitembea kwa huu mtaa inaonekana yule Muislamu, yule ni Muislamu, yule ni Muislamu. Ni vizuri sana ikijulikana hii area ya Diamond kuna Waislamu. Na kama tulivyosema, siku ya Wednesday mkisali Idi tukutane hapa. Sisi tutakwenda kichinjioni baada ya sala na tutachinja na tutawaletea nyama ambayo ni sikukuu insha Allah. So hapa yani expect hata ukapata nyama kidogo, labda kilo 1 ile kidogo, na hatujui tunaweza pata hata zaidi. Kila mtu yani ile kidogo anaweza pata ni kutoka kilo 1. Na baada ya kumaliza msikiti pia tutakaa na nyinyi tujue ni vipi tunaweza saidiana na kina mama na community hapa, pengine kufanya tubiashara tudogo tudogo, lakini hiyo ni baada ya msikiti. Sisi tunataka tushirikiane, lakini sio kwa sababu ingine, hatulipi mtu wala nini. Tuendeshe dini ya Mungu mbele na kwa ajili ya Mungu, sio kwa sababu nyingine. Na madarasa itafunguliwa tukimaliza msikiti, kutakuwa na darasa ya kina mama na kutakuwa na darasa ya watoto, na ndio hiyo tutaongeza maalimu, Mungu akipenda. Mtuombee sana, maana maalimu mmoja hawezi. Tutang'ang'ana, kama tutapata mwalimu wa kike itakuwa ni bora zaidi, mwalimu mwanamke ambaye atakuwa akiwafundisha inshallah. So sisi hatuna mengi, ila tunashukuru pia kwa kuja kwenu na kutusikiliza. Na narudia tena, huu msikiti ni msikiti unaitwa Masjid Omar bin Khattab, msikiti wa Ahlus Sunna wal Jamaa, na kwa sasa tuko na ustadhi moja, lakini tukikamilisha msikiti, Mungu akipenda, tutaongeza ustadhi mwingine ama ustadhat, kwa sababu ya mafundisho ya kidini hapa. Wanaotufuatilia msikiti, kama tulivyosema, plasta ndio inatakana, inaanza huku juu ianze, vyoo vimetegezwa tegezwa na mchanga already tumepata lori mbili. Simiti nilikuwa nimepata lakini imeisha, nahitaji mifuko ingine 50 ya simiti, 50 bags of cement kwa wale ambao wanatufuatilia. Kwa hayo machache, tumswalieni Mtume. Tunamuomba rehema na amani zimshukie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na familia yake na masahaba zake. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanat wa fil akhirati hasanat wa qina adhaban nar. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awabariki wote ambao wanasimama na Tawhid Islamic Preachers, wanaosimama na huu msikiti kuweza kujengwa. Kunao wanafikiria kwamba huu msikiti kuna mdhamini ambaye amedhamini. Huu msikiti umedhaminiwa na Waislamu kutoka kila kona za dunia, Waislamu kutoka Oman, Waislamu kutoka England, Waislamu kutoka UK, Waislamu kutoka Canada, Waislamu kutoka hapa Kenya. Yani ni msikiti ambao umesimamiwa na Waislamu wengi. Kunaye anatoa hata hana uwezo, anatoa hata 150. Mimi napata message kama hizo kwa account, kwa M-Pesa yangu, mtu ananitumia 300, mwingine anatumia 150, mwingine 100, mwingine 1000, kuna mwingine hata wa 10,000, kuna wa 20,000, kuna wa laki. Yote haya Waislamu wameshikamana wote pamoja kusimamisha hii. Na Waislamu wallahi, vile mmepeleka huu msikiti, Inakuwa inauma baadhi ya watu, lakini itabidi wavumilie hivyo hivyo, maana msikiti ni ya Mungu na mnatoa kwa ajili ya Mungu, na itaisha na itafanyika kazi ya Mungu hapa. Wote ambao wamejitolelea kutoka kila ncha ya dunia, Mwenyezi Mungu awabariki, awafutie madhambi zenu. Kama ni mmetoa hiyo sadaka tulijali ya Mwenyezi Mungu atimize. Kama kwa ajili ya wazazi wenyu, Mwenyezi Mungu awapatie kauli thabiti. Kama ili Mwenyezi Mungu awapatie vyeo kwa kazi zenyu, Mwenyezi Mungu awape. Tunamwomba Mwenyezi Mungu pia azidi kutujalia ikhlas tunapoendeleza huu msikiti mpaka tutakapo umaliza. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie nguvu tuweze hata kupata kiwanja ingine, tujenge nyumba ya mali mkado na tuwe na wakfu kwa ajili ya msikiti. Tunawaombea wote ambao wanatusaidia kwa dawa, Mwenyezi Mungu awabariki. Bado tuko pia katika dawa mitaani na pia tutarejelea mpaka mihadhara ya barabarani baada ya Idi. Na pia Mwenyezi Mungu awabariki wote ambao wanatoa ng'ombe. Kama nilivyosema, kuna grupu ya Sabasaba kule England already tumepata ng'ombe sita na zote zitachinjwa kwa ajili ya Waislamu maskini na wale ambao ni majirani pia. Na pia tumepata buzi, kuna buzi tumepata buzi kadhaa, na tunaomba kama pia wewe unataka kufanyiwa udhia unaweza tuma kwetu. Mwenyezi Mungu awabariki wote ambao wamefanya haya mema na wanaokusudia kufanya mema. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi